Karibu leo katika magazeti, ikiwa ni Julai ya tarehe 10, 2024. Karibu tuweze kupitia habari kubwa za magazeti ya leo, na tuanze na gazeti la Mwanaspoti hapa ambapo unasema kocha anazungumza yeye, anasema Aziz Ki ni mkute kambini. Huyu ni nani? Huyu ni Gamondi anazungumza, anatoa maelezo kuhusiana na Aziz Ki. Issue inaendelea ni kwamba bado hajatia saini kandarasi mpya kuendelea na klabu ya Young Africans. Basi kocha yeye anasema Aziz Ki anamtaka aweze kubaki kambini. Ametoa amri hiyo, na kocha gani huyo? Ni kocha Gamondi ambaye anahitaji aweze kumkuta Gamondi anataka aweze kumkuta Aziz Ki akiwa katika kambi. Basi gazeti lingine ni gazeti hili hili ambapo bado habari hazijaisha, hususan katika upande wa klabu ya Simba ambapo Lawi huyo anaelekea Ubelgiji katika klabu ya KAA Gent. Tayari mambo ni mazuri kutokana na mapema kabisa tayari lake la Simba limeshakwisha kukufa mapema kabisa. Basi michongo mipya Simba imekufa hiyo ya Lameck Lawi. Basi gazeti hili pia linasema mahakama ya amuru mdogo wake wa Hans Poppe akamatwe, na gazeti hili linasema kwa Amerika mambo ni matamu sana. Leo Uruguay pamoja na Colombia saa 3 usiku mambo yanaendelea, ni hatari sana. Wakati huo pia michuano ya Euro inaendelea na ipo moto kweli kweli, ambapo leo saa 4 usiku bana kutakuwa na mechi mbalimbali kama vile Uholanzi pamoja na England ambao watamenyana katika michezo mbalimbali. Bondia simulia mateso ya Sauzi azungumza. Gazeti lingine ni gazeti la michezo leo, ni gazeti la michezo Habari Leo ambayo nasema vigezo ufunguzi fainali AFCON 2027 vimeweza kutajwa katika gazeti hili la Mwanahabari michezo. Basi pia anasema hivi, Hansi asema Aziz Ki anabaki bana. Koso ya ng'ala JKU Chali kombe la Kagame Cup, kumbuka limeshaanza kuanza. Ratiba nusu fainali Euro 2024 leo England pamoja na Uholanzi kama kawaida saa 4. Basi gazeti la michezo Nipashe ambayo anasema kundi la pili Simba kuondoka leo da litajumuisha wachezaji viongozi kuungana wenzao huko Misri na mtovu wa nidhamu kukiona hata kwenda. Yanga yaanzia jimu ikimtangaza Andabwile, tayari siku ya jana ameweza kumtangaza kama mchezaji mpya wa klabu hiyo ya Young Africans kwa msimu mpya wa mwaka 2024. Basi gazeti lingine, gazeti la Mwananchi ambao nasema Mwananchi Sport inasema Yanga ababu kubwa chama ndani ya nyumba, Pacome ampokea ayapiga tizi la kufa mtu aya wasema muda wa roho mbaya umefika. Gamondi asema huyo Fadilu mpesi tu. Gamondi ameweza kuzungumza. Yanga yanasa kiungo. Ni gazeti la Mwananchi ambalo gazeti hili kidogo limekuwa na taarifa za Yanga tu. Aziz Ki atua kambini kibabe, awasili na ndege ya Ethiopia namba ET 827 wameweza kuzungumza hapo, na wanasema ile gazeti linatolewa 277 Jumatano leo Julai tarehe 10 hadi tarehe 12 2024. Bei yake ni 800 tu. Basi tazama gazeti lingine, gazeti la michezo leo Zanzibar Leo anasema Yanga hii ni hatari. Jobu asema hivyo. Nyota Simba wapania JKU yaanzia kushoto CECAFA. Gazeti la Uhuru leo michezo unasema hivi, gofu mbioni kuchezwa Uholanzi England, bonge la mechi leo. Bellingham kocha mpya wa Wales. Mastaa Simba wafunguka, tizi ni hatari sana huko, tizi linaendelea. Gazeti la Majira linasema hivi, Yanga hawana dogo kwa usajili, yanasa saini ya Andabwile, Kibwana Shomari bado yupo sana Yanga. Gazeti hili pia linasema Kanuti afungashiwa virago Simba tayari ameshakwisha kupewa thank you. Gazeti la Taifa Tanzania michezo anasema usajili Yanga msimu wa 2024-2025 mtego kwa Gamondi. Lawi ashuhudia Coastal Union ikishinda akiwa juu ya jukwani. Maskauti kutoka mataifa zaidi ya 50 watumika Simba. Na gazeti lingine la michezo leo Machinga wanasema Kanuti apitemwa Simba, Aziz Ki bado mali ya Yanga wanasema. Singida Fountain Gate yabomolewa, uwanja wa KMC watumika kwa Kagame Cup tayari umeweza kuzinduliwa siku ya jana. Basi leo michezo nasema Arsenal kamilisha usajili wa Calafiori wiki hii na tayari Messi bana Kanuti apewa thank you bye bye. Zirkzee atolewa Man United na tizi limeanza kambi ya Simba Misri huko. Gazeti la Uelekeo unasema hivi, Aziz Ki azua hofu Yanga ni baada ya Hasi kukiri hawajamaliza naye amshusha Andabwile baada ya Kagoma kuyeyuka baada ya kutimkia Msimbazi. Simba yatumia bilioni 6 kusajili Na gazeti la michezo Sport Tanzania leo nasema nyota Yanga atoa neno usajili wa Chama, shilingi bilioni 6 zaunda kikosi cha Simba. Gazeti nyingine, gazeti la Raia Mwema michezo nasema usajili wa Lameck Lawi, nani yuko sahihi? Ni Simba waliomtangaza kumnasa swali hili au Coastal wanaotaka kumuuza klabu ya KAA Gent huko Ubelgiji? Basi ni gazeti la michezo leo Raia Mwema, ambapo nipo saa kuweza kukamilisha magazeti ya leo na Jebison Paul, tukutane muda na saa mwingine. Asante kwa kuwa na mimi.